Majukumu ya mama. Mwanamke sio tu kuwa na umbo la mwanamke, ni zaidi ya hapo. Mwanamke ni majukumu ya mama. Wamama, Mungu ametupa majukumu ya pekee sana. Binti, anza kujifunza majukumu ya mama, kupika vizuri, kutunza nyumba vizuri. Jifunze hayo mambo. Lakini pia jifunze kuzungumza vizuri. Mabinti wengi anamwangalia kijana alafu anamdharau, na hata akimsalimia ana ujambo, anajibu sijambo, anajibia kule, anamkimbia. Lakini yule kijana anayemuona anavyomtaka yeye, na unajua siku hizi mabinti wanapenda mwanaume mwenye funguo nne. Zamani ilikuwa tatu, sasa nne. Funguo ya kwanza ya nyumba, funguo ya pili ya ofisi, funguo ya tatu ya gari, funguo ya nne ni ile kadi ya kuingiza utoe pesa. Wewe ni mjinga kweli kweli. Angalia kama kijana ana akili zenye akili, hata kama hana funguo hata moja, mtatafuta pamoja. Angalia kama akili zake anazo, yani zina akili. Anza kutii, jifunze hata kutii. Mabinti wengi siku hizi utii hamna. Na ninazungumza general, sizungumzi na watu hawa ninaowaona. Nazungumza na Waislamu, nazungumza na Wasabato, wa KKT, wa AGTA, wote nazungumza nao, wanadamu wote. Siku hizi mabinti heshima inazidi kupungua. Hata mama akimwambia binti yangu, samahani, hiyo nguo uliyovaa funga kanga, utasikia baadaye anasema mimama mimbea, mimama mimbea. Huku nako mimama mimbea ipo. Ipo? Ninaitia moyo mimama mimbea iendelee, maana inalea. Songeni mbele. Usikubali akikatiza mbele yako ita, umevaa nini hiki? Usikubali. Sijasema mkavae kama hili langu la ubibi, kuna nguo za wadada. Lakini basi vaeni kama wasichana wacha Mungu. Nenda kwa adabu kwa watu wanaokuzidi. Heshimu watu wote. Haitawezekana uje kumheshimu mumeo wakati wengine waheshimu. Anza kuheshimu watu wote waliokuzidi umri. Msalimie kwa adabu. Lakini pia jifunze kulala na kuamka. Unaamka saa ngapi? Unalala saa ngapi? Kumbuka haya ni maandalizi ya kuwa mama. Hakuna watu wanaofanya mazoezi wakati wa vita. Mazoezi yanafanywa wakati wa amani. Binti yangu, hauingii ndani ya nyumba ukawa mke ndio unaanza mazoezi. Biblia inasema mke mwema huamka kabla haujaisha usiku. Miongoni mwa zile sifa za mke mwema katika Mithali 31 kuanzia fungu la 10. Mke mwema anaamka kabla haujaisha usiku ili awape watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Kwa hiyo jifunze muda wa kulala na muda wa kuamka. Anza kujiandaa kuwa mama. Lakini pia kwenda kwenye mikutano ya kiroho. Kuna mabinti yeye lazima aende amechelewa. Kama ni kanisani lazima achelewe. Wengine wote wamekaa, alafu yeye ndio anaingia na muonekano wake wa ajabu ajabu, na ni ajabu sana. Wanaochelewaga wengi ni wale wenye mionekano ya ajabu ajabu. Sasa sijui kwamba wao wanafanya kusudi ili watazamwe. Roho ya unabii inaandika kitu hiki, kishike na wewe. Inasema eti watoto wanaokimbia kimbia kanisani ni vinyago vya shetani. Sasa kama watoto ni vinyago vya shetani, wewe mkubwa unayekatiza katiza, ibada inaendelea ndio unaingia, wewe utakuwa nani? Ina maana utakuwa likinyago la shetani. Nenda kwa adabu. Maandalizi ya kuwa mke mwema, mahusiano. Angalia, Kiswahili hatuna maneno mengi. Neno nakupenda ni hilo hilo moja. Nampenda mume wangu, nampenda mama yangu, napenda watoto wangu, ninapenda sana kula ndizi, napenda kuimba, napenda kufundisha kama hivi, napenda. Kwa hiyo mwanangu, katika Samueli wa kwanza 13 utasoma habari za Tamari na Amnoni. Vijana wengi wanakuja kwa wasichana kwa gia ya nakupenda, nitakuoa. Hamaanishi kwamba anakupenda. Hiyo kukupenda sio anakupenda. Anashindwa tu kusema nakutaka. Kwa hiyo uwe muangalifu, uwe na hekima ya kimbingu, umwangalie na nikufundishe. Zoea kumwangalia kwenye macho. Wakati wanawake walioolewa Wao nawaambia usimkazie macho mumeo, tutajifunza mbele. Lakini mabinti, mkazie macho huyo kijana anayekwambia nakupenda. Kama linadanganya, utaona anainamisha macho chini. Hata akikwambia ana nina shida na wewe, nataka nikwambie, ukifika muangalie kwenye macho, unasemaje kaka Joni? Alichotaka kusema kinapotea. Utashangaa nakwambia, he, sisi kwetu tumezaliwa watatu, nyie kwenu mmezaliwa wangapi? Katika kisa cha Tamari na Amnoni tunajifunza habari zinazoumiza ya kwamba eti Tamari alipendwa na kaka yake. Jamani, wale mnaosikiliza huko mbali, mitala ni hatari. Tamari na Amnoni ni watoto wa mfalme Daudi, lakini Amnoni eti akaugua kwa sababu ya dada yake, na akawa na rafiki asiyefaa aliyemshauri kwamba jifanye umezidiwa, lala kitandani. Tunajua ile habari. Baada ya kile kitendo, Biblia inasema machukio aliyomchukia ni makuu kuliko ule upendo aliyompenda. Mabinti, msijirahisishe. Mwanaume unapompa mwili wako anakudharau. Tunasoma katika Mithali 19 fungu la 14, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwema mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Wazazi, mtengenezee kijana fulani mke wa maana wa kufaa, mtengenezee binti fulani mume wa maana wa kufaa. Na hapa huwa naongea na wakina mama. Wakina mama wengi hatutendi haki. Sisi tulitengenezewa wanaume wa kufaa, wakatuoa, tumesitirika. Kuitwa mama Urio nafikiri mchezo, ni kusitirika eti. Kwanza ningekuwa sina mume msingekuwa mnanikubali vile mnanikubali, lakini nina mume wangu handsome, tall. Tutengeneze waume na wake kama sisi tulivyotengenezwa na wazazi wetu. Mithali 18:22 anasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Jiulize swali, binti yangu, hivi atakaye kuoa atakuwa amepata kitu chema? Hivi atakaye kuoa atakuwa amepata kitu chema kweli? Umewahi kujiuliza hilo swali? Lakini hebu niende tena swali jingine kwa wakina mama. Hivi kijana wako wa kiume ungependa au aoe mke kama wewe? Hivi ungependa? Ukiona hupendi, basi ujue una kasoro, jirekebishe, toka jangwani, mtu wa Mungu. Wewe baba je? Hivi baba wewe hivyo ulivyo, ungependa binti yako aolewe na mwanaume aina kama wewe? Kila sketi ikipita mimacho inakutoka. Haipiti sketi baba, lazima uangalie. Likipita gauni mkubwa mzima, lazima uangalie. Ungependa hivyo binti yako aolewe na mtu wa namna hiyo? Ikiwa hupendi, basi uko jangwani, toka jangwani kwa jina la Yesu. Jana tulisoma fungu zuri sana ninalolipenda, Ayubu 22:21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili nini? Ili uwe na amani. Ili nini? Ili mema yakujie. Mema yanakufuata yenyewe. Wasichana, ninakumbuka miaka 36 iliyopita, mwaka 88, nilifunga siku 7 na pacha wangu anaitwa Penina Mvumu, yuko hapa, bahati nzuri yuko huku kwenu hapa hapa. Alinisaidia kufunga siku 7 nikiomba mume aliye hatua 5 mbele kiroho kuliko mimi. Na ile diary niliyokuwa nimeiandika ninayo mpaka leo. Unajua kilichotokea? Ungependa kusikia? Alipotokea kijana anayeitwa Aminieli, sikumkubali. Nilimkataa kata kata. Lakini alikuwa na tabia za pekee na niliweka ishara, kijana tutakayekaa wawili tu na asiniambie ujinga, huyo ndiye. Nilijaribisha kila namna. Ndio maana mimi ninafahamu nyimbo nyingi sana za Kiingereza na za Kiswahili, kwa sababu Alikuwa ananifundisha na nina kaseti ya dakika 90 ambayo alinirekodi nikiimba. Mara nyingi akifurahia naweka naimba. Nikiangalia safari yangu ya ndoa yangu, ninawaambia hivyo ili mjue kwamba mume, nenda polepole, kwa sababu kama ningeolewa na mtu yeyote nisingekuwa leo Debora huyu. Ni kwa sababu ya aina ya mume.